Chama cha mchezo wa gofu nchini kimetakiwa kuimarisha mchezo huo kwa upande wa wanawake, ikiwemo kupata viongozi wao. Wito huo umetolewa na kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa Mohamed Kiganja wakati akifunga mashindano ya gofu katika viwanja vya Lugalo jijini Dar es Salaam, huku mwenyekiti wa chama cha gofu nchini Joseph Tango akisema mashindano hayo yalikuwa na ushindani mkubwa.
Peke yenu, alafu wanawake mkawaacha, itakuwa hamwatendei haki. Sasa wanakuja kuwapigia makofi, kuwashangilia kwa sababu wananing'inia, hawana mahali pa kushika, kwa sababu wapo sehemu ambayo wanacheza. Nikuombe mwenyekiti wa TGU, tumeahirisha sana chaguzi za gofu wanawake bila sababu yoyote, lakini kwa kawaida chama hiki kiko kwako kuendelea kwa gofu ya wanaume hakutakuwa na maana kama wachezaji wanawake watakuwa wameachwa nyuma.
Washindi wa leo wako washindi sita ambao watakuwepo kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo kijana wetu Victor Joseph ambaye amekuwa captain wa timu ya taifa kwa mwaka uliopita amedhihirisha uwezo wake, ndio maana amekuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo yeye ataendelea kushiriki kwenye mashindano hayo pamoja na vijana wengine kama Peter Anania, Obare na vijana wengine ambao tutawachagua hapo baadaye. Lakini wale wote ambao walichukua nafasi nzuri kwenye mashindano haya bado wataendelea kuwa kwenye timu ya taifa.
Mashindano hayo pia yatatumika kuchagua timu ya taifa ya gofu itakayoshiriki mashindano ya gofu ya Afrika Mashariki iliyopangwa kufanyika nchini Ethiopia.